Asante kwa kuungana nasi hapa viwanjani. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja tuangalie yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Sakata linalomhusu kiungo wa Simba raia wa Ghana Bernard Morrison na klabu yake ya zamani Yanga limeingia siku ya tatu baada ya kukosekana kwa baadhi ya nyaraka. Huyu hapa Priska Kishamba alikuwa ni shuhuda katika sakata hilo lilivyokuwa linaendelea pale ofisi za shirikisho la soka nchini TFF.
Tayari ambapo kila mtu anafahamu nini ambacho kimejiri hapa kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo ilikuwa ni leo saa 10 karibu na dakika 50 ambapo alijitokeza mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala mbele ya waandishi wa habari ambao walikuwa hapa kwenye viunga hivi vya shirikisho mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kuja kujua nini hatima ya kesi ya mchezaji Bernard Morrison dhidi ya timu yake ya Yanga. Ikumbukwe jana tulipiga kambi hapa pia ambapo mwenyekiti huyo baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati hiyo alitoa taarifa kwamba huenda kesi hiyo ingetolewa maamuzi hii leo saa 8 mchana, na kama ambavyo ilitolewa taarifa hiyo siku ya jana. Tulifika mapema hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kimeendelea kwenye kamati hiyo.
Kesi inaendelea na leo tulikuwa tunategemea tungefanya maamuzi ya mwisho. Bahati mbaya sana kuna dokumenti moja muhimu ambayo haijakamilika ambayo tumehakikishiwa kwamba tunaipata kesho saa 2:30 asubuhi. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tunaanza kikao. Mungu akipenda, Boniface Wambura atawaambia muda gani tunatoa press conference kuambia maamuzi. Lakini hapa tulipofika ni pazuri sana na msio na shaka, muwe na subira tu.
Huyo ni mwenyekiti Elias Mwanjala. Lakini vipi waliojitokeza hapa TFF, wao wana maoni gani baada ya hili ambalo limeendelea?
Kusubiri TFF watoe maamuzi kuhusu Morrison. Make Yanga wao muache Morrison aende Simba kwa sababu wameshindwa kutimiza yale yalikuwa anayataka tangu mwanzo, tangu alivyokuja hapa. Kwa hiyo wamwache tu aende Simba, ndio wamemsajili, wamefuata sheria zote za usajili kwa sababu wameingia naye mkataba na amesha saini. Kwa hiyo wamwache tu amchezee Simba.
Kubwa zaidi ni vilabu kubadilika. Hebu imagine ni mchezaji mmoja huyu ambaye anasumbua kichwa, lakini vilabu kama vingekuwa vizuri, timu leo hii kuna wachezaji wangapi wenye uwezo zaidi ya Morrison ambao wanapatikana nje ya Tanzania au hata hapa nchini? Okay, tuchukulie hapa nchini kunakuwa hamna, lakini nje ya Afrika Magharibi wapo wengi, Afrika ya Kusini wapo wengi. Leo swala kama la Morrison ilikuwa ni swala ambalo klabu ingeweza kuachana nalo kutokana hata na mfululizo wa matokeo ambayo amekuwa akionyesha klabuni.
Hakuna la kuongeza, hakuna la kupunguza. Yote mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala ameyamaliza. Kesho tena kambi ni hapa hapa. Lazima tufahamu ni Morrison ama ni Yanga, ni nani atakayeibuka kidedea kwenye kesi hii ambayo inatazamwa na inafuatiliwa na wadau wengi wa soka hapa nyumbani Tanzania. Kutoka hapa kwenye makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, mimi ni Priska Kishamba na hii ni Viwanjani ya Clouds TV.
Asante Priska Kishamba kutokea hapo shirikisho. Na mdhamini wa ligi ya Tanzania benki ya KCB imedhamiria kuongeza thamani ya soka la Tanzania, wakati mshindi wa Cheza Pesa Gaston Gideon leo amekabidhiwa kiasi cha milioni 7.5. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Yahaya Njenge.
Mwalimu wa shule ya msingi na mkazi wa Mbeya Gaston Gideon ameibuka mshindi wa milioni 7,500,000 ya Cheza Pesa baada ya kulinganisha namba zote tano ndani ya dakika 2. Mshindi huyo Gaston akiwa na balozi wa Cheza Pesa Yvonne Sheri Mona Lisa amesema mipango yake baada ya kukabidhiwa.
Leo hii nipo na mshindi mwingine tena wa draw ya dakika 2 ambaye amejishindia shilingi milioni 7.5 na si mwingine ni Bwana Gaston Tulioma Gideon. Yeye ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, anatokea Mbezi ya Kimara.
Na nyumba yangu sijaimaliza, pia nitaingiza kwenye kuimalizia nyumba yangu kwa vitu vichache ambavyo vimebaki. Hiko ni kikubwa. Lakini pia na biashara yangu fulani ya kimtandao pia naweza nitaingiza hiyo hela kidogo.
Na benki ya KCB Tanzania ambayo ni mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kugusa mchezo wa soka baada ya kutoa milioni 10 kwa mfungaji bora wa msimu wa ligi. Sasa inajipanga kuleta changamoto katika sehemu mbalimbali ikiwemo kuongeza thamani ya soka letu nchini. Hayo yamesemwa na mkuu wa masoko na mahusiano wa KCB Christina Manyenye.
Uwezekano wa kuendelea kudhamini Premier League hapa nchini uko mkubwa kati yetu KCB na TFF, kwa sababu tunapenda sana kazi ambayo wanaifanya, tunaona wafanya kazi.
Tuungane na Master Tindo kwenye taarifa ya kimataifa.
Kocha mpya wa klabu ya Juventus Turin ya Italia, Andrea Pirlo, ameweka wazi kuwa Aaron Ramsey hayuko kwenye mipango yake ya msimu ujao, hivyo anaweza kuondoka. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 29 amepoteza namba kutokana na kuwa majeruhi mfululizo tangu ahamie kwenye timu hiyo ya jiji la Turin. Ramsey amefunga magoli matatu akiasisti goli moja katika michezo 24 ya Serie A aliyochezea Juventus msimu huu. Pirlo, mchezaji wa zamani wa Juventus, anataka kuwauza wachezaji Gonzalo Higuain, Daniel Rugani, Sami Khedira pamoja na Mattia Di Sciglio, huku akitaka kuijenga timu hiyo kupitia Adrien Rabiot, Rodrigo Bentancur pamoja na Arthur Melo aliyetokea Barcelona hivi karibuni, lakini pia akiweka wazi nia ya kumsajili mshambuliaji Alvaro Morata kutoka Atletico Madrid.
Godfrey Kusolo, hiyo ndo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali hapa pamoja nje ya mipaka ya Tanzania. Nirudishe mpira kwako sasa.
Tusubiri ya watani wa jadi wanasema Morrison aachwe amue mwenyewe.
Kabisa, kama unavyosikia pale wadau ama mashabiki wa mpira, kila mtu anazungumza lake, lakini kesho nafikiri kamati itakuja na maamuzi sahihi.
Asante Mbuya kutupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa, nawe tunakushukuru kuweza kuungana nasi. Tukutakie tu usiku mwema.